Mapokezi naona ni mazuri sana.
Okay, we wanna know Tanzania umekuja kufanya nini haswa?
Cha kwanza nimekuja kufanya media tour na kuangalia kazi zangu zinafika wapi.
Okay, tumekuona upo karibu na Msafiri wa Kwetu Studio. What's so special on him?
Msafiri kwa sasa ni kama manager, msimamizi wa kazi zangu hapa Dar na sehemu popote pale penye anafikia. Yeah.
So far unauzungumzaje mziki wa Tanzania kwa sababu umetoka miongoni mwa
Ningesema mziki wa Tanzania ni kama unachukua East Africa yote, na ndio maana niko hapa. Kiukweli nafurahi sana kwa sababu ukiangalia hivi mwezi wa 10 nina show Ulaya, sehemu watu wanaongea Kifaransa. Na niko na media tour Kinshasa, ilikuwa ndio ya kwanza mimi nafika Kinshasa. Ni kusema watu wengi ninapata mashow mwezi wa 10 na mwezi wa 10 na wa 11. Nimefanya na Ya Moto Bendi, wakingali Ya Moto Bendi kama Ya Moto Bendi, tulifanya na Banana Zorro. Yes.
So far ukiachana na masuala ya media tour, kitu gani kingine utakuja kukifanya kwa hapa Tanzania?
Tanzania nitafanya shows kwa sababu kuna Warundi ambao wanaishi huku na watu wanapenda muziki mzuri. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kuperform vizuri, wananiita queen of the stage, ni malkia wa stage. Sasa napenda siku moja nionyeshe Watanzania nguvu zangu. Yeah.
Ulifanya kazi na Yamoto Bendi kipindi kile iko inajulikana Yamoto Bendi. Sasa hivi wameseparate. Kitu gani ambacho unaweza ka comment kwa kukua Yamoto Bendi kuharibika?
Kweli nimekasirika sana kuona Ya Moto Bendi imeachana kwa sababu walikuwa wakishikana ndio ilikuwa Ya Moto Bendi. Hivi wameachana, sidhani kama kuna matokeo mazuri kwangu. Labda wao ndio wanajua ni nini, lakini wangebaki kama Ya Moto Bendi wangefika mbali. Na ulikuwa unaona kama mashow mingi walikuwa wanaenda Ulaya, Amerika, wapi na wapi. Hivi unaona kama show zao ni kama zimepungua. Na Burundi kama Kiburundi si sana kama wanajulikana kama Ya Moto Bendi. Nyimbo zao tunazicheza sana kama Ya Moto Bendi, ya. Lakini ni ushauri wangu tu, labda wao wanajua ni kwa nini.
Okay.
Yes.
Utofauti wa sanaa ya Burundi na Tanzania umeuonaje?
Sanaa ya Tanzania ni kwa sababu Tanzania wanajua kutangaza muziki wao na kuna wawekezaji. Burundi tatizo kuna wasanii wazuri tena wengi, lakini tatizo wawekezaji na waandishi wa habari. Unajua wasanii kufunguka macho, hiyo ndio tatizo.
Umekuwa unafanya collab na wasanii wa kiume, wasanii wa kike kwa Tanzania umewafikiria wapi?
Watanzania ni wengi wa kike nitafanya nao, lakini itatokeana na hiyo muda ni nani yuko anafanya vizuri.
Okay, kwa saizi unamjua nani wa Tanzania?
Najua wengi, najua Snura tulikuwa naye Burundi, Vanessa Mdee anafanya vizuri kwa sasa. Kuna nani tena? Nandy, kuna Maua, ni wengi na unajua kama tuko kwa hapa nitasahau wengi, lakini ni wengi wanafanya vizuri.
Kwa huu ujio wako tutarajie collab yoyote ukiachana na Yamoto Bendi na hizo ambazo umefanya?
Ndio, lakini mwaka kesho.
Kwa nini mwaka?
Kwa sababu hivi nina nyimbo nataka kuachia na nilishafanya na video, wasubiri surprise kutoka kwa Natasha, lakini mwaka kesho labda nitafanya.
Na mkataba wako na Kwetu Studio na Msafiri kwa ujumla upoje? Kwa sababu tunaona wasanii katika mikataba kuna kuoga na matatizo.
Mkataba na Kwetu Studio Msafiri, mi kwangu ni sawa. Niko chini ya Kwetu Studio.